Wewe hela hiyo una, hela hiyo una mdadanda mkubwa jau, hela hiyo una mkubwa jau, hela ina wewe, bila kubakili kampuni nini wewe?
Wewe. Tulia wewe. Wewe ndo tulia wewe, una ajira. Sisi tunasimamia kampuni kubwa.
Anataka uambasada, anataka uambasada wako wa kampuni.
Tumemnyonyoa hela yake. Hela yake tumemnyonyoa.
Tunaongelea Simba na Yanga, hatuzungumzii uambasada wako wa ngiri.
Tumemnyonyoa hela yake. Toka!
Una maajabu mkubwa jau, una maajabu.
Tumemnyonyoa hela zake.
Baba Levo, kumbuka anasema Jumatano anakutana na bosi wa Simba Sports. Wewe utakutana na
Itamsaidia nini huyu? Sio kazi yake tishawa.
Hajakutana yeye, subiri kwambie.
Nani? Aje.
Yeye hajakuitwa tangu ule mwaliko.
Msikize. Wapi?
Ule mwaliko mimi nakuonesha na mwaliko mkubwa sana.
Wapi?
Muulize alishali kuona mwaliko wa Yanga lini?
Muulize, umemaliza?
Yanga wanakutambua lini wewe?
Kamaliza, amemaliza.
Yanga wanamtambua lini? Wanamwona ukadalali anauza sabuni ya magadi.
Sisi ndio tumekaa na Yanga na viongozi wa Yanga ambao sasa hivi ni GSM. Sisi ni maambasada.
Ana maajabu.
Sisi ni maambasada.
Alipwi, alipwi.
Huyu halipoki popote, anahamahama.
Alipwi.
Ndio maana unamkuta leo yupo kwa Alikiba, kesho yuko huku.
Alipwi. Unamwona? Usilete mambo ya Alikiba.
Kumbuka, kumbuka.
Hamna.
Tunazungumzia Simba na Yanga. Usilete mambo ya Alikiba. Mimi ngoja nikwambie, nina opportunity mimi mtafutaji, maisha yangu mimi noishi.
Tunaleta kila kitu hapa. Tutaleta kila kitu.
Baba Levo hata yule miaka 50 aishi.
Wewe mwehu.
Ataisha hivi kwa mkubwa jau. Haingii changu chochote.
Kwenye nini? Kwenye kipi?
Taratibu. Baba Levo,
Chochote.
Kipi?
kumbuka.
Kipi? Kipi sasa?
Chochote.
Kipi?
Unaona vizuri?
Ngoja, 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 ngoja,
Kipi?
Mimi niko
ngoja taratibu.
Kipi?
vyema wewe.
Baba Levo,
Kipi?
Mimi niko vyema.
Baba Levo, ngoja, kumbuka, njoo, njoo, ngoja.
Kipi?
Ngoja, ngoja.
Kipi sasa ambacho anacho?
Baba Levo, unafanya kazi Wasafi, tutajie balozi zako ambazo unafanya nazo kazi, kampuni zako ambazo unafanya nazo kazi.
Kampuni nafanya kazi na kampuni tano sasa hivi. Nafanya kazi na Magic Builders ambao wale pale wamebrandi pale. Sawa.
Mnampa ambassador, mnampa ambassador juu.
Sasa unatakaje?
Twende, twende, twende.
Unatafuta nini?
Twende, twende, twende.
Umeelezea vizuri.
Twende.
Ukiacha kazi, nafanya kazi na Wasafi, na Wasafi FM, nafanya kazi na Sokabet ambao tayari biashara yetu mimi na wao tuko vizuri. Nafanya kazi na watu wa Vanilla International ambao sisi wamewekeza mashamba ya vanilla kule Iringa ambao tunatengeneza mashamba ya kisasa. Kumbuka vanilla, kilo moja ya vanilla ni shilingi milioni 1 inauzwa. Umeelewa vizuri? Tumefanya kazi na Biko. Tumuulize yeye anafanya kazi na kampuni gani?
Sawa. Swali zuri sana.
Tufanye kila
Swali na mshona ajue kama mimi sio level zake. Subiri, mbona aleti heshima?
Bado sijamaliza ujue. Bado sijamaliza.
Mbona aleti heshima? Ngoja mimi nataka nimshone.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Mbona aleti heshima?
Sijamaliza.
Mimi nataka nimshone.
Tunafanya kazi na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wao ndio wasafirishaji wakubwa kutoka.
Anauza dawa za chango balozi wake huyu. Unauza dawa za ngiri wewe.
Wewe bwana, huyo Mwijaku sasa.
Wewe mimi nakwambia wewe unauza dawa za ngiri wewe.
Hapo Mwijaku, unampigia Mwijaku.
Una maajabu. Wewe una ubalozi wako dawa za ngiri.
Unampigia Mwijaku. Mwijaku ndio ametangaza ubalozi wa ngiri.
Ngoja nikwambie. Sikiliza nikwambie. Baba Levo amekutibu brand uambasada wake wote. Hajawahi kuingia uambasada wangu mimi.
Wa nini?
Nimefanya huwa nafanya uambasada ya Yetu Bank, sawa? Microfinance. Yetu Bank, subiri.
Hujasoma, utakuwa balozi wa benki.
Wewe.
Hujui hesabu.
Baba Levo elimu yangu mimi hana.
Wewe tukalete vyeti, tukalete vyeti,
Baba Levo elimu yangu mimi hana. Kama tayari, sawa,
Yako nini?
tukalete vyeti, tukalete vyeti.
nina degree ya mass communication.
Lete.
You know, mass communication.
Toka ye.
Subiri. Mwambie Baba Levo, mwambie haya, alijui.
Moscow ndo nini jamani? Moscow.
Nasoma mass, nimemaliza mass communication.
Moscow ndo nini njozo?
Mass communication. Uliza alijui za mwamwa, kubwa jinga, alijui.
Umeona? Apewe ubalozi wa benki na wakati hajui hesabu.
Subiri.
Okay, subiri.
Subiri, nyamaza.
Tisa, subiri kwanza.
Mbona unaingia? Subiri Baba Levo, tulia.
Hamna, usinipige. 9 mara 3 ni ngapi? 9 mara 3.
Tusikie 9 mara 3. Shamba hili.
9 mara 3 ni ngapi?
Usilete, subiri.
9 mara 3 ni ngapi?
Mbona wewe hana ustaarabu?
Upewe ngoja. 9 mara 3 ni ngapi?
Mbona hana ustaarabu? Mbona hana ustaarabu?
Ajibu. Hajui hesabu, atapewaje ubalozi wa benki?
Mbona amepaniki?
Hajui hesabu.
Kapaniki mbona? Mbona kapaniki?
9 mara 3 ni ngapi?
Mbona kapaniki?
9, ananipiga jamani.
Ngoja kapaniki.
Usinipige.
Baba Levo limepaniki.
Anipiga.
Baba Levo limepaniki. Sikiza, listen to me.
Haya sawa. Haya.
Nimefanya Yetu Bank Microfinance. Sawa. Mimi brand ambassador. Umenisikia vizuri? Wa Lina Insurance. Sawa, mimi hapa. Mimi brand ambassador. Nakutajia makampuni mimi nalipwa hela. Brand ambassador wa product ya sabuni. Umenisoma vizuri?
Sabuni gani?
Palmo, subiri.
Amesahau.
Subiri, Palmo Soap Cosmetics.
Alikuwa amesahau sabuni.
Mimi barozi. Umenisoma vizuri? Ya tatu. So ya tatu. Mimi barozi.
Sasa balozi wa sabuni watakulipa shilingi ngapi?
Barozi leo afisa mahusiano. Sawa, mkandarasi mwamishaji wa taifa zima hili. Sawa, kupitia vijana maendeleo.
Ndio balozi wake sasa.
Subiri.
Sasa hiyo ni ubalozi huo.
Wewe hii kampuni kubwa wewe hata hela upa wewe, mshamba wewe.
Wewe toka wewe. Wewe.
Wewe mimi siongee na mtu hopeless.
Toka, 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 toka.
Mimi msomi by the way, msomi.
Umesoma wapi? 9 mara 3 ni ngapi?
Hata hesabu zako uze chekechea.
9 mara 3.
Mimi mass communication degree.
Hujui. Utapewa balozi wa benki hujui hesabu.
Baba Levo, elimu niliokuwa nayo mimi atagaragara sana. Elimu yake ikasomea kwenye mwembe, nyoka akianguka mapumziko.
Sawa. Kuna ubaya gani?
Shamba huyu. Hopeless.
Ngoja niwaambie sasa. Amesema amekuwa balozi wa benki, hesabu hajui.
Wewe 9 mara 3 niko chekechea.
Utakuwa balozi ni ngapi?
Sijui haya.
Sasa hujui chochote.
Shamba wewe.
Hajui hesabu. Sikia nikwambie.
Zile pale hapo wewe hapo leo mkutana na mwamba.
Subiri. Subiri, subiri. Kumbuka.
Hapa
Esa vitu vyote na mahesabu yote anafanywa na mke wake.
ana kitu maajabu ana. Maajabu ya Baba Levo ano. Maajabu ya Baba Levo.
Ni duka la mke wake. Duka la mke wake. Huyu ni king'asti.
Mke wangu wapi?
Ni king'asti.
Baba Levo, ngoja nikwambie kitu.
Vitu vya mke wake.
Wewe mshamba wewe.
Mambo ya mke wake. Vitu vya mke wake.
Mshamba wewe. Mshamba wewe.
Wapi, liko wapi?
Tulia.
Amtafute.
Ilia.
Mtafute.
Ilia.
Yuko wapi?
Umeona?
Hilo.
Ilia. Zu.
Bwana, kumbe duka la mkeo hili.
Hana duka mpumbavu.
Zuu mke wangu.
Huyu ni kingasti. Subiri, huyu ni kingasti.
Zuu mke wangu. Zuu mke wangu.
Ameweka hapa duka la mke wake.
Ngoja nikwambie. Katika watu mapoyoyo kubwa kujinga, hopeless kubwa jau, tulia.
Sasa wewe subiri basi. Kuuza mikorogo ndio kazi.
Tulia.
Anauza mikorogo.
Ngoja nikwambie hivi. Mimi subiri. Baba Levo anasema mimi naambiwa mikorogo.
Duka la mke wake.
Baba Levo yeye ndo dalali, subiri.
Wa mikorogo.
Duka la mke wake.
Baba Levo tumbo lake linaning'inia kama vile mbuzi alozaa. Anauza mikanda ya kike ya kupunguza matumbo. Huyu hapa. Sasa unashangaa.
Nimepewa hela.
Asa anashangaa nini? Mkorogo subiri namjibu.
Nimepewa hela.
Namjibu. Mkorogo nimeanza kukupa mkorogo utumbo mkubwa, utumbo wa haja, utumbo chakula, utumbo wa damu. Nimekupa leo hiyo. Unashangaa.
Kwa hiyo rasmi umetuweka wazi kwamba unapaka.
Sio na paka.
Mikorogo.
Sio na paka. Naoga.
Unaoga.
Umeona?
Naoga.
Bas.
Unajua kama ile kubwa nini kubwa jau.
Mimi mtu akishakili huwa na calm down.
Ila sema muulize Balevo. Balevo leo hujavaa mkanda kuzuia tumbo vipi?
Mimi mkanda napambana na kitambi changu.
Baba Levo ana tumbo, analifikia tumbo lake kama mimba rosusa na baba huduma.
Na Olo nadhani nimeshuhudia. Kumbuka leo kwa mara ya kwanza amekubali kwamba he use it.
Baba Levo, ofa, ofa, ofa. Kapunguze tumbo, sifanye mikanda ya kike.
Hii sasa hii nachukua.
Una tumbo kama mbwa wema manunu kadhaa.
Hii siachi. Hii siachi nachukua, lakini Olo ni Olo, kumbuka yuko hapa, duka ni la mke wake.